Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, subiri kidogo inshallah.
Shukran lakum Sheikh.
Barakallahu fik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahlan. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa tena fursa nyingine na kumpa Sheikh Shabani vile vile kuwa nasi kwa mara nyingine kuendelea na pale tulipofika mara mwisho. Sheikh Shaban, ukumbi wako tafadhali.
Sheikh, nifungue huko kwangu au utafungua huko PowerPoint?
PowerPoint.
Nifungue kwangu au huko umeshafungua?
Kama unayo huko unafungua fungua tukwa vyema zaidi.
Niko nayo huko kwangu.
Ishafunguliwa hiyo, sio? Ishafunguliwa.
Okay, kwa sababu kuna wakati nazungumza inachelewa au kuna wakati natangulia, jua nilikuwa na hofia hivyo, lakini inshallah.
Wewe utakapokuwa tayari sema tu, kupeleka mbele utapeleka.
Inshallah, inshallah, hamna taabu. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وهو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجلا مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. وعلى آله وصحبه الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، وعلى التابعين لهم بإحسان الذين لا ينحرفون عن السنة ولا يعدلون بل إياها يقتفون وبها يتمسكون وعليها يوالون ويعادون وعندها يقفون وعنها يضبون ويناضلون وعلى جميع من سلك سبيلهم وقفا أثرهم إلى يوم يبعثون. أما بعد. Watukufu wa Islam, sifa kamilifu zinamstahili Allah subhanahu wa ta'ala, Mola muweza wa kila jambo. Rahma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na alize na sahaba zake na Waislamu wazuri, na Waislamu wazuri watakaofuatana na sunna, na Waislamu wazuri watakaofuata mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyotuamrisha, wakafata njia nzuri ya Bwana Mtume kipenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama mpaka siku hii ya kufufuliwa na kuhesabiwa. Ndugu zangu Waislamu, kama jinsi tulivyozungumza siku hiyo ya iliyopita kuwa leo itakuwa ni sehemu ya pili ya imani. Leo tutazungumzia insha Allah kuhusu al-iman, muamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini malaika zake na kuamini vitabu na kuamini mitume wake. Ningeomba maadhira tu ni kidogo, dakika mbili. Naam, maadhiratun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyotanguliza insha Allah huko mbele baada ya kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala, na tukazungumza ya kuwa leo tutazungumza kipengele muhimu katika kipengele chetu cha dini insha Allah. Na kipengele hicho usipokuwa nacho kipengele hichi cha pili ambacho tunazungumzia ambayo niyo imani, basi wewe utakuwa huko katika njia iliyopotofu ikiwa kama hutoweza kueneza vigezo vya kipengele hichi. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kuamini malaika zake na kuamini vitabu vyake na kuamini siku ya mwisho na kuamini makadara kheri na shari, vyote ni miongoni mwa kadara Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kivipi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Katika darasa yetu ya leo tutajaribu kuzungumzia daraja ya pili ya dini ambayo ni daraja ya imani, ambayo ina nguzo nilizozitaja, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nguzo sita. Antumina billah, kuamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tuendelee naye muamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu imani kilugha ni kusadikisha, as-sidq. Kusadikisha kivipi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kusadikisha kwa kutamka kwa dhati. Haitoshelezi tu kuwa kwa ndimi au kwa maneno, bali ni kusadikisha kwa dhati. Tunapokuwa tunakusudia imani kilugha kuwa ni kusadikisha, na lazima tuende kisharia tujue, ili tupate kufahamu maana vizuri, kwa sababu ikiwa tutatosheka tu kilugha, imani kusadikisha, nimekwisha sadikisha, inakuwa hiyo haijatosha. Kumbe twende upande wa kilugha, na ndio maana wanazuoni wa fiqh kila wakati wakitaka kutafsiri jambo lolote katika dini yetu hii ya Kiislamu huwa wana tafsiri mbili: tafsiri kilugha ili upate kupata fahamu, na tafsiri kisharia ili upate kupata fahamu yani ilivyo, yani kuingia deep, yani with the details, pamoja na details, pamoja na maelezo zaidi ili upate kufahamu ni kipi. Kwa hiyo imani kilugha ni kusadikisha tu. Ikiwa tutatosheka na kusadikisha, basi hiyo inakuwa haijatosha kuwa imani. Kumbe lazima twende katika sharia ili tupate kujua na sharia inazungumzia kisharia mtazamo wa imani ni nini. Mtazamo wa imani kisharia ni kuamini ndani ya moyo. Maana yake ulimi una apply ndani ya nyoyo zetu, yale ambayo tunayasema kwa ndimi tunahakikisha yanafika katika nyoyo zetu, ya kuwa imani ndani ya moyo wetu ni kutamka kwa ulimi na kutenda kwa viungo vya mwili. Kwa ufupi, imani ni mambo anayokubali mtu kuwa ni anayopaswa kuyaamini na kuyaitika na kuyatii na kuyafanyia kazi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kupata maana ya imani kisharia, endelee insha Allah. Baada ya kupata imani kisharia waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutizame sasa ni zipi yani ni zipi foundation za imani. Tumekwisha tafsiri kule imani ni jambo ambalo kiulimi, alafu tunakwenda kisharia, tumepata details ni kwamba lazima nyoyo zetu zikubali na kufanyia kazi yale ambayo tumeyatamka kiulimi na kinyoyo. Nguzo ya kwanza ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kivipi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kumwamini kwa kumwabudu yeye peke yake. Kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake bila kuwa na sharika. Tunapozungumza kuwa pia bila kuwa na sharika, tunakusudia bila kuwa na Mungu mwingine ambaye anashirikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo nguzo ya kwanza waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya imani. Kuna mambo waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo mane, ambalo jambo la kwanza waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuamini kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unasikia namna jinsi nguzo zinakwenda. Nguzo ya kwanza tunajua ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwamini kivipi? Ni kuamini kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo pasina kuwa na mashaka, pasina kuwa na mashaka kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Ukifanya hivyo, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umekwisha kamilisha nguzo sawa sawa ya kiimani ya kwanza. Jambo la pili, waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuamini uola wake. Uola wake waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunapozungumzia katika lugha ya ilmu ya tauhid, huwa tunazigawanya sehemu tatu: al-uluhiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya wa tauhidul asma'i was sifat. Hapa tunazungumzia tauhidul rububiyya, uola wake, kuamini ya kwamba yeye ndiye Mola wa pekee asiyekuwa na mshiriki na msaidizi. Nimekwisha zungumza hayo. Ukishirikisha yoyote, wewe umekwisha vunja nguzo. Na kushirikisha kivipi? Vipi utamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeyote? Ndiyo yale niliyotanguliza siku zilizokwisha, watu kupata matatizo kidogo, wanawakimbilia watu wawasaidie katika masuala ambayo yako kinyume ya uwezo wao, yako ambayo yanawazidi uwezo, kama nilivyozungumzia huko kwetu Tanzania, Kenya, Burundi kadhalika. Watu wengi hasa hasa kina mama hupenda kukimbilia katika watu au wazee au kina bibi ili wapate kuwasaidia masuala kem kem tofauti ya kuhusikana kupata namna ya kufikia malengo hayo ambao wanazidiwa, kama vile kuomba kizazi, Kupewa madawa ili upate kuzaa, kuomba msaada ili upate kazi, kwa kutolewa mikosi, kuamini kuwa wale ndio wana uwezo wa kufanya hivyo. Hayo yote ni masuala ambayo umekwisha mshirikisha mtu mwingine katika uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala au katika uola wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba Mola ni yule mwenye kuamrisha viumbe katika mambo yote ambao wanajiri kupasha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye ufalme na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote ni katika imani na kuhakikisha uumbaji wake asiyekuwa na uhai, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kumpigia picha kuwa yeye anafanana na viumbe kama sisi. Unapasha kuondoa hizo tamthil au hiyo mifano kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mfalme mwingine isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana nimesema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kama tutahakikisha huyo uungu wake na ufalme wake, basi tutakuwa katika kitu ambacho kitatusaidia kukaa mbali, ambayo ni dhidduhu wa shirku, wa huwa naw'ani, shirkun akbar yunafihi bilkulliya wa shirku asghar yunafihi kamilahu. Itatusaidia sisi kuwa kinyume na yale ambayo niliyotaja hapo ya kuwasogelea washirikina, na itatutakaza kutuweka nao mbali, kuweka mbali. Na mnapasha kutambua ndugu zangu Waislamu, shirki iko aina mbili. Na shirki kubwa ambaye inamfanya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kutoka ndani ya Uislamu kiukamilifu, na kuna nyingine waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni shirki ndogo. Tunaendelea waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunapasha kuhakikisha ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna muamrishaji isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote ni katika kipengele ambacho kitatusaidia sisi zile nguzo zetu za tauhidi, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, waja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Hii ni dalili ambayo inatusaidia kujua waja wa Allah subhanahu wa ta'ala uungu wake wa pekee, ufalme wake wa pekee. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, na Allah wenu ni Allah mmoja, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mmoja, hapana muabudiwa wa haki isipokuwa yeye Ar-Rahmanu Ar-Rahim, yeye Mwenyezi Mungu mwenye rehma, mwenye kurehemu viumbe wote katika dunia hii bila kubagua, na Ar-Rahim ambaye atakuwa na atawarehemu pekee wale waliofuata njia ya haki siku hiyo ya Kiyama, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunavyoelewa, Ar-Rahman ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wote bila kubagua. Ar-Rahim ni rahma khasa, special khasa kwa wale waaminifu hiyo siku ya Kiyama, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea huku tukisema kuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne ni majina na sifa, al-asma was-sifat, kuthibitisha majina na sifa ambazo Allah amethibitisha yeye mwenyewe katika kitabu chake au amethibitisha Rasul sallallahu alayhi wasallama kwa namna inayolingana na utukufu wake. Sifa zinatakiwa zieleweke na kuaminiwa bila ta'thir, bila tahrif na bila ya ta'wil na bila ya takfir na bila ya tamthil. Hili ni jambo la muhimu sana hapa, tunatakiwa tuzingatie waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma huwa tauhid al-asma' was-sifat? Huwa al-iman bima wasafa Allah ta'ala bihi nafsihi fi kitabihi wa wasafahu bihi rasulihi sallallahu alayhi wasallam min al-asma'i al-husna was-sifati al-ula wa imarariha kama ja'at bila kayf, kama jama'a Allah ta'ala baina ithbatiha wa nafi takyif anha fi kitabihi fi ghairi mawdu'i kullihi. Qala Allah ta'ala ya'lam ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bihi ilman. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama nilivyotafsiria hapa, kuamini majina na sifa zake, kuthibitisha majina na sifa ambazo amethibitisha yeye pekee Allah subhanahu wa ta'ala. Usijengijenge hoja ukaleta sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala akuzithibitisha yeye peke yake, hao yeye Allah subhanahu wa ta'ala akuzitaja, au mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakutuwekea nazo wazi, ukaleta sifa zako za ujanja ujanja na majina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, majina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala pekee hakuyaleta, wewe ukataka kuleta vijina vya maajabu ajabu kuviombea na kutaka kuvipatia eko riski, kama jinsi wanavyofanya ndugu zetu washirikina au ndugu zetu waganga, huja na majina ya maajabu ajabu kwa kuyaomba, utajikuta umetoka katika mila, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye uwezo na mwenye kujua vilivyokuwa dhahir na batil, na hakuna chochote ambacho kinachopita uwezo wake kielimu na mambo mengine, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne ni kuamini majina na sifa zake. Allah amesema ndani ya Qur'an, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ana majina mazuri kabisa, muombeni kwayo na waacheni wale wanaopotoa katika majina yake, watalipwa yale waliokuwa wakiyatenda. Ndio ile mifano nimekwisha kutoleeni. Unatembelea waganga, wanaleta majina yao ya maajabu, majina ambayo hayo ya kutajwa na Allah wala ya kuthibitishwa na Mtume. Watu kama hao watakuwa na hasara siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anatuambia umuhimu tubaki katika njia tu ya kumwomba Allah kwa majina yaliyokuwa mazuri. Jameni, nasikika huko?
Naam, tunakusikia ustadh, tunakusikia.
Na kwa sababu nina message hapo inasema the co-host has asked you to start your video again.
Ni nako tuoni video yako, tukoni wewe, lakini ndio tunakusikia.
Oh, naam. Kama nilivyosema, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ana hayo majina mazuri ambayo yametajwa, majina na sifa zake, tuyaombe kwayo kwa matatizo. Tukiwa na matatizo yoyote, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tukimbilie katika hizi majina yake na sifa zake. Mfano kama vile una matatizo ya riziki, kaa chini, sali rakaa mbili, mlilie ya Razzaq, ya Razzaq, ya Allah, ya Razzaq, ya Allah. Sema idadi utakavyo, muombe Allah kwa majina haya na sifa hizi, ya Razzaq, ya Allah. Au mathalan una matatizo ya nani, ya kuwa na kuto kuona labda riziki inayumbayumba, ndio nimekuambia nitumieni ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Allah. Una matatizo ya Rabbi ya labda ya kuhofia hofia kazini au mambo yaendeki, inatakiwa mlilie Allah kwa kutumia mambo kama hayo, ya Samia ya Alim, majina kama hayo. Wewe Mwenyezi Mungu msikivu, mwenye kuwa na ilmu zaidi, unatumia majina, si kutumia tu kwa ndimi yetu, kwa ulimi wetu haitatosha. Unatumia majina haya na sifa kwa kupitia majina haya na sifa, kwa kupitia yale yaliyokuwa ndani ya moyo wako. Al-ikhlas, mioyo yako inapaswa kuwa safi ili upate kukubaliwa, sio kusema sema tu na ndimi bila kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aweza kukusaidia kwa kutumia majina haya. Kwa hiyo jambo linalotakiwa hapa ni wewe kuwa na nia khalis, uwe na ikhlasi ambayo iko dhati, ambayo unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kuwa anaweza. Tumia majina hayo Allah, tafuta rahma za Allah, mwite Mwenyezi Mungu kwa majina yake, ya Rahman ya Rahim. Taja idadi utakavyo, kiasi ya uwezo wako, kwa nia nzuri na imani, Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu. Na ndio maana tunaendelea tukisema jambo la nne, kuamini majina na sifa zake. Pia Allah amesema dalili nyingine, laisa kamithlihi shay'un, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna chochote kinachofanana na Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye mwenyewe sikia yote, mwenye kuona yote, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Msimfananishe Mwenyezi Mungu na jambo lolote, msimpe mshirika yoyote, ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa za upekee, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala hakuna chochote kinafanana naye, na yeye ni mwenye kusikia kwa yote mnayohitaji. Mkimuita, mkimuomba kwa dhati, atakujibieni, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuona yote insha Allah. Tunaendelea waja wa Allah, kipengele chetu hichi cha iman ambacho ndio nguzo muhimu katika kusema ili uitwe muaminifu, wapasha kueneza vigezo hivi ambavyo nazungumzia hapo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ya kwanza, kumwabudu Allah pekee kwa njia ya kwamba mtu hawezi yani maanake kumwabudu Allah pekee kwa njia ya kwamba mtu haweki matumaini yake kwa mwingine yoyote Allah asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ile nimekuambia, unaingia kwa dhati, sio unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na huku uko na mambo mengine ya shirki. Hivi ni vitu viwili haviwezi kuwa pamoja. Ikiwa wewe unataka kumwabudu Allah na unachanga masala mengine ya shirki, kutembelea waganga na uchawi na nini kadhalika, wewe si mwaminifu. Wewe si mwaminifu kwa sababu utakuwa umevunja kipengele cha faida hii waja wa Allah. Kwa hiyo ni kumwabudu, kumpwekesha Allah peke yake, kutomuogopa mwingine yeyote yule asiyekuwa Allah. Anayestahili kuokopewa pekee ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa utamuogopa mwingine zaidi ya Allah, maana yake umekwenda kinyume na tauhid, umekwenda kinyume na kipengele hichi ambacho ni muhimu kinachokusaidia wewe kuwa mwaminifu. Tukiendelea waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wapasha kuelewa ya kuwa Muislamu na Muislamu na pako watu ambao maratibul imani zao zinazidiana, huko tutafikia, lakini hacha tuendelee. Jambo la pili la faida ni kuwa kukamilika kwa mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumwadhimisha kutokamana na majina yake mazuri na sifa zake tukufu. Vipi unampenda Allah subhanahu wa ta'ala? Kivipi utampenda Allah subhanahu wa ta'ala? Je, ulishawahi kulia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufanya maovu ambayo hayakukutoa Muislamu? Labda mathalan umefanya jambo ambalo limemshirikisha Allah, limemkasirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano kama vile watu tunajua kuzini ni haramu. Kuzini ni haramu na ni tendo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ni tendo chafu, tujiweke nalo mbali kabisa, na ni njia potofu ambayo inaweza ikampeleka binadamu, anaweza akaelekea. Mfano mathalan umeanguka katika kitendo kama hichi, baada kuliko kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umeikaa mkavu mkavu usoni, wala una aibu wala una haya wala mambo wala hudhuni haikujai wewe, maana yake umekosa kitu ambacho huna haya, yani umekosa, huna yale mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya dhati. Lakini yule ambaye anaweza kuanguka katika hicho kitendo, labda ametashwishi, sheitani imemshawishi, kama sisi ni binadamu, akaanguka katika tendo hilo, lakini baadaye akarejea, akawa kila siku anajifungia mlango chumbani, analia, anatoa machozi, analia machozi kwa dhati kwa ajili ya Allah. Haya ndiyo mapenzi ambayo miongoni mwa mapenzi ambayo tunakusudia. Unafanya maasi alafu ukimkumbuka Allah Ukitoa machozi kwa ajili ya Allah, ukitoa machozi na huzuni iliyokuwa nyingi, ukiyateremsha machozi kwa mapenzi, kwa kuonesha mapenzi, kwa nini nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo mapenzi ambayo mapenzi ya dhati. Sijasema kuwa ndiyo mapenzi ambayo yanakusudiwa tu hapa peke yake. Yako mapenzi aina nyingi ya kuhusu kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, mathalan kufuata yale aliyokuamrisha na kujiweka mbali yale ambayo nafsi yako inataka. Hayo ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, si mapenzi yale ambayo unampenda mke wako au mama yako au wazazi wako. Haya ni mapenzi hasa ya Allah peke yake. Mifano ni mingi tu peke yake, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukiendelea huku kumwabudu Allah peke yake kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha makatazo yake, kama nilivyosema huko, Allah amekukataza kunywa pombe, jiweke mbali na pombe. Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza uzinzi, jiweke mbali na uzinzi. Allah amekukataza masala ya utesi. Utesi umekuwa katika jamii yetu leo. Tumekuwa uwepesi wa kutetana, tumekuwa waongo katika ndimi zetu, tumekuwa watu wa kuzuazua katika community, katika jamii yetu. Tumekuwa wepesi sana wa habari zilizokuwa za uongo uongo. Haswa tujikinge na masala ya mambo ya mitandao. Leo watu wamekuwa wepesi sana wa kuagiza habari za uongo duniani. Unakutana mtu amepata habari tu fulani katika njia ya WhatsApp, anampokeza mwenzie na anaitilia kabisa maanani, wazagazie wenzako utapata ujira kama hii. Afa masuala ya bid'a yamekuwa mengi ndani ya dini yetu. Mathalan, unasikia mtu ameandika tangazo likubwa katika njia ya WhatsApp. Siku moja mzee mmoja amelala kaburini akaoteshwa na mtume. Mtume akamjia akamwambia mzee fulani mchunga kaburi, watembelee watu fulani, waambie kama mimi mtume nimesema wakifanya mambo haya kadha wa kadha wa kadha, basi watapata ujira kiasi fulani, na atakayempokeza mwenzake atapata ujira fulani kadha wa kadha wa kadha. Hayo mambo yanaendelea katika mitandao, watu wanazagaziana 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 habari ambazo haziko kidini, ziko kinyume ya aqida, al-aqida sahih, imani iliyokuwa nzuri ya Kiislamu inapinga mambo kama haya. Sijui mtu kaoteshwa na mtume kaburini, alikuwa ni mchunga kaburi, amezagaza mambo kwenye WhatsApp. Sijui nililala na muota mtume akatokea akaniambia kuwa kiyama kinakuja karibu, wakataze watu kufanya kadha wa kadha. Haya mambo ni mambo ambayo watu wenye aqida sahih hatuyakubali, ni mambo ya uongo, mambo ya kuagizaagiza kwenye WhatsApp. Na haya ni katika vipengele waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kutekeleza yale Allah subhanahu wa ta'ala kakuamrisha na kujiepusha kwa yale yaliyokukataza. Tuache uongo, tuache uzinzi, tuache uzinifu, tuache wizi, tuache udhulumati, tuache husta. Husta ni uchafu uliokuwa mkubwa. Watu kumwona mwenzie kapata neema, unamuonea wivu na taraji yule fulani neema ile imuondokee. Labda mtu kapata kazi nzuri, ni rafiki yako tu, mlikwenda labda nchi fulani pamoja, yeye ameongokewa na maisha kabla yako, au mko naye kwetu Tanzania au Kenya au Burundi, basi unakuwa na wivu, afadhali huyu angeharibikiwa, afadhali angeharibikiwa akatoka kabisa. Hii ni husta, inakutoa kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akakukataza, ila wewe unayatenda. Ikiwa utafanya hivyo, basi umeharibu vipengele vyako vya hii imani. Ambaye nguzo ya pili katika imani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni muhimu, kuamini malaika. Kuamini malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe. Malaika ni viumbe visivyoonekana wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo ni jambo muhimu sana, kuamini vile usivyoviona, ambayo katika lugha ya Kiingereza tunaviita invisible. Hawa angel are invisible. Hawa malaika hawaonekani na hawaonekani, na hatuna uwezo wa kuwaona, ila wapo na ni viumbe wakubwa wakubwa, hapana mchezo. Kazi yao wenyewe pekee ni kumpwekesha na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Je, wameumbwa kivipi? Hawa malaika wameumbwa kupitia nuru, wameumbwa kinuru, hawakuumbwa kama viumbe sisi viumbe dhaifu ambao tumetoka katika baba yetu Adam, ambayo baba yetu Adam kaumbwa kupitia katika udongo, na sisi tukaumbwa kupitia katika maji ambayo yenye kutoa harufu iliyokuwa nzito, ambayo tukifata historia kidogo ya sisi kuumbwa kwetu ni ajabu sana. Ashukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini walivyoumbwa hawa malaika ni kinyume, ni kitofauti kama tulivyoumbwa sisi binadamu. Wameumbwa kinuru, kwa mwanga uliokuwa mkali. Sifa za mwanga hizo ziko kivipi? Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua namna ya mwanga huyo walivyo, mwanga huyo wa malaika huko kivipi. Majukumu yetu ni sisi kukubali viumbe hawa ambao wasioonekana malaika wapo, na kazi yao ni kumwabudu Allah, kumpokesha Allah peke yake. Allah amewatunukia unyenyekevu mkamilifu kwa maamrisho yake. Yani Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha na hawawezi wakaenda kinyume ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza. Yani maana yake yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha kwayo ndiyo hayo malaika ambayo wanafata waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yao ni kumwabudu na kupokesha Allah, na hawawezi kwenda kinyume ya hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha kwayo na amewaambia kwayo. Na jambo lingine, huwa kuna kazi kawapa, wanafata kazi hizo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake tukufu, waman indahu la yastakbiruna an ibadatihi la yastakbiruna an ibadatihi wala yastahsirun yusabbihuna al-layla wan-nahara la yafturun. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na wale waliokuwa kuwa kwake wanani? Malaika. Na wale waliokuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala kusudia malaika, na malaika hawatakabari, hawatii kiburi, hawatakabari na ibada yake, na wala hawachoki, wanasabihi usiku na mchana waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni emphasize ili tuelewe aya hii vizuri hapa. Maana yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, malaika baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaumba na kuwapangia tu wenyewe ni kumwabudu tu na kufanya ibada zake, malaika hao hawatii jeuri, hawatii jeuri katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, hawatii kiburi, hawapingi kiburi, yani ukaidi na kupinga haki, yani hawapingi haki ya ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapangia katika ibada zake. Hawa malaika ni wepesi kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume chetu sisi tumepangiwa sala lakini tumekuwa na viburi, yani kutuacha sala kwa kusudia ni jeuri, na ni jeuri ya kupinga ibada hizo za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu katika nchi hizi ambazo tulimo, nchi ambazo tumo ndani yemo, mathalan nyinyi wenye kuishi UK au si wenye kuishi hapa North America, Canada na USA, tunayaona mengi sana. Watu wanaacha saumu kwa maksudi, wakati saumu ni amri, ni miongoni mwa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuamrisha lazima tufunge. Na sala ni miongoni mwa amri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, sikukuumbeni nyinyi na majini isipokuwa mniabudu. Leo watu wanakuwa wanaacha kusali amidan mutaamidan, yani kwa makusudi, kwa jeuri, na wanaacha kufunga saumu kwa jeuri. Watu wanafanyiza maovu ya uzinzi, wenye kuzini nje ya ndoa zao, wenye kuzini bila kuwa na wake, wenye kunywa pombe. Leo Waislamu tunasifika miongoni mwetu viumbe ambao walizaliwa kwa baba na mama wanakunywa pombe kabisa kwa kusudi. Sifa kama hizi za sisi kupinga haki zile, yale ambayo tulioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni kinyume kwao malaika. Malaika hawana sifa hizo. Wa min indahu la yastakbirun, la yastakbiruna an ibadatihi wala yastahsirun. Malaika hawatakabari na ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hawachoki, hawana uvivu katika ibada zake. Tangu aliwaumba wako malaika wako tu katika ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kumsabihi usiku na mchana, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana.
Hawana uzembe hata kama waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni tofauti. Kwa hiyo ni muhimu sisi kuamini viumbe hawa ambao hawaonekani wenye kuwa na sifa nzuri hizi ambazo zilivyotajwa ndani ya aya hii, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuamini malaika kunakusanya mambo mane. Kuamini malaika kuna mambo mane inatakiwa uyajue. Jambo la kwanza, kuamini kuwepo kwao. Hutosema tu malaika wako invisible, najua kama wapo na ikakutosheleza. Unapasha kuyajua haya mambo mane na huwe nayo kimakini na uyazingatie. Jambo la kwanza ni kuamini kuwepo kwao. Mathalan, tunamsikia kuwa malaika mteremsha wahi alikuwa ni Jibril alayhi salatu wassalam, japokuwa Jibril alayhi salatu wassalam hana tena ile task, hana tena ile kazi ya kuleta wahi, kwa sababu hakuna mtume mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi yake ya kuteremka duniani kuleta wahi, malaika Jibril haiko tena. Taski nyingine, kazi nyingine anaweza kuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndio anayejua kazi ambayo Jibril anayo hivi sasa, lakini tunavyojua kuwa yuko katika ibada na mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inatakiwa uamini uwepo wa malaika Jibril na wengineo ambao ni wengi sana waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ni kuamini wale tunaowajua kwa majina yao, kama nilivyotanguliza kabla sijafikia sifa hii ya pili. Sifa ya kwanza ni kuamini kuwepo hao malaika. Tutambue kuwa wako malaika wenye kazi ya kusubiria wapulize baragola au wapulize tarumbeti ili kiyama kisimame. Sifa ambayo tunapaswa kujua, wapo malaika wengine wenye kazi ya kubebelea, wenye ambao wanaizunguka kiti cha enzi cha Allah, Arshur Rahman. Tunapaswa kujua wapo, na wapo wale ambao tunawajua kwa majina, inatakiwa tuwaamini. Mathalan nilivyotaja hapo, malaika Jibril, malaika Malakal Maut ambaye ni malaika mwakilishaji wa kutoa nafsi za binadamu, ama watu wamezoea sio malaika Israil. Aya hili Israil, hili jina waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna uthibitisho kwa malaika huyu ni Malakal Maut, ndio alivyotajwa ndani ya Qur'an. Ama hili jina la Israil lime watu wengi wamelizoea, malaika Israil hayupo, ni Malakul Maut. Kitauhidi na kiaqida na kifiki tunamjua kama Malakul Maut, na kumjua kuwa Israfil yuko wa Mikail, hayo majina. Na jambo lingine la tatu ambayo ni kuamini sifa zao tunazozijua, mathalan sifa za Jibril alayhi salatu wassalam na wengineo, na kujua ukubwa wao, nguvu zao. Laiti wanakuambia Jibril ukubwa wake ana mabawa ambayo ni mabawa makubwa mno na ni mengi. Si kwamba tu Jibril ana mbao mbili, ana mabao mawili, hapana, ana mabao zaidi ya 600, zaidi ya 600. Na sifa zake, mabawa yake ni yenye kutoa nuru na mwanga. Hiyo sio maudhui yetu ya leo. Laiti tukijaliwa, ikiwa tutajaliwa siku nyingine, tutakwenda kiundani kujua kila malaika sifa zake na undani wake na kazi zao. Sisi twende tu haraka katika vipengele vyetu hivi vinne. Kipengele cha nne, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuwa miongoni mwa kazi za malaika, kazi ya Jibril kama tulivyotanguliza huko, ilikuwa ni kuleta wahi. Wahi maana yake ni connection au ni mtumwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuleta ujumbe katika manabii, katika mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala aliyowachagua. Mathalan, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mtuma Jibril kumletea wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mambo fulani katika dini. Mathalan, kabla ya jambo lolote kuamrishwa ndani ya dini, lazima Jibril alaihi salatu wassalam aje na ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumpelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha mtume apokee ule ujumbe. Hiyo ndio inaitwa wahi.
Kufunguliwa wahi, yani kutuma malaika Jibril kuja na ujumbe kamilifu kuja kwa mtume: ewe mtume, hakika Mola wako anasema kadha wa kadha, anasema ufanye hivi na hivi, watu fulani wenye kufanya watakuwa kadha wa kadha. Huyo ndio unaitwa ujumbe wa wahi au wahi, kama jinsi Mtume swalla sallama Qur'ani imetuwekea ya kuwa Mtume Muhammad swalla sallama alikuwa asemi jambo kwa matakwa yake, hakuwa na undaunda tu maneno, in huwa illa wahyun yuha, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema maneno ambayo alikuwa akiletewa na Jibril, alikuwa akifunguliwa na Jibril kuyafikisha katika waja. Ndivyo Qur'an ilivyotufikia Waislamu. Jibril analeta aya, ujumbe kutoka kwa Allah, Allah anamfikishia Mtume, kisha Mtume anabaligh risala, anafikisha ujumbe ule kwa waaminifu. Kazi ya Mikail, hiyo ilikuwa ni kazi ya Jibril ya kwanza, kufikisha ujumbe. Kazi ya Mikail, ye kazi yake kama nilivyosema huko waja wa Allah, Mikail kazi yake amewakilishwa kwa ajili ya mvua. Masuala ya mvua ni masuala ya malaika huyu Mikail. Ama ya masuala ambayo tunasoma katika ilmu zetu za kizungu, ambaye ukienda katika masuala ya kisayansi ambayo yako kinyume kabisa na kidini, wanakwambia inatakiwa yale zile activity ambazo tunazifanya hapa duniani, carbon monoxide pamoja na carbon dioxide zikishakuwa nyingi zinakutana kwenye kiwingu, kishakuwa kwenye kiwingu zinaleta reaction ya ile reaction ya kucreate mvua. Ni mambo ambayo hata kiakida hayakubaliki, lakini kiduniani watu wanayatimia na wanakubali kuwa ni kweli kisayansi, lakini kiakida sahihi ambayo anayowakilisha mvua ni malaika Mikail. Kivipi anayewakilisha kivipi? Allah subhanahu wa ta'ala ndio anayejua namna jinsi alivyompa huyo uwakilishaji wa mvua hiyo. Kazi ya Israfil ambaye ni malak al-maut, ambaye tunajua kwa jina la malak al-maut, ambaye ni yeye kazi yake subhanallah, nimejidanganya kidogo. Kazi ya Israfil, Israfil ni malaika mwenye kupuliza parapanda wakati wa Kiyama. Kama nilivyosema, huyu malaika Israfil bado yupo anasubiria idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala apulize. Yupo tayari na parapanda lake, anasubiria tu Allah subhanahu wa ta'ala ampe idhni ili apate kupuliza parapanda na kiyama kipate kusimama. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, vipi atapuliza vipi? Parapanda iko aje? Hizo ni sifa ambazo ni details ambazo hatuna nazo katika kidini undanimo sana. Tunavyojua tu kama huyu malaika yupo Israfil na ujumbe wake, kazi yake, anasubiriwa apewe ruhusa apate kupuliza parapanda kiyama kisimame. Tunaendelea malaika mwingine. Kazi ya malaika wa mauti ambayo ndio nilikutajieni malaka al-maut. Malaika malaka al-mauti kazi yake ni kutoa roho. Hapa kutoa roho maana yake tumepatia Kiswahili vizuri. Tumepatia, tunaposema malaika wa kutoa roho tunakuwa tumepatia Kiswahili vizuri, kwa sababu watu wengi utawakuta leo Kiswahili kimebaki inatuchanganya. Utasikia mzee fulani amefariki kwa sababu alikuwa na magonjwa ya roho. Magonjwa ya roho, walimtana hospitalini ana magonjwa ya roho. Hichi ni Kiswahili ambacho hakieleweki. Kiswahili sahihi inakuwa yale ambayo yanatusibu ambacho ni visible, maradhi ambayo yanaweza yakaonekana na madaktari, hayo tunaita moyo. Fulani kasumbuliwa na maradhi ya moyo, fulani amekutwa moyo wake umevimba. Huwezi kusema fulani amekutwa roho yake imevimba. Hicho sio Kiswahili, kwa sababu roho ni nini? Arruh. Tunaposema kuwa ruh ni kitu gani, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ruhu ni miongoni mwa kiungo ambacho binadamu iko nacho ndani ya mwili wake ambacho ni invisible spirit, ni kitu ambacho hakionekani, soul katika lugha ya Kiingereza ndio inaitwa ruh. Wewe mwanadamu una kiwiliwili ambacho kimeumbwa kipo kipo tu, alafu kuna kiumbe ambapo kuna kiungo ambacho kiko ndani ya mwili wako ambacho kinaitwa ruh.
ambacho hakiwezi kuonekana kwa vyombo vya aina yoyote vya madaktari. Hicho ndio kinaitwa ruh, spirit, soul, ambacho kina muda wake maalumu, kimewekwa ndani ya mwili wako. Inapofikiwa ajali musamma, wakati wako ambao umepangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, malaika huyo anakuja kuchukua ile soul kutoka ndani ya moyo wako. Malaika haji kuchukua moyo wako. Ndio nilitaka ku clear this misconception between Muslims. Mtu unapofariki hauondolewi moyo wako. Moyo ule ambao ni wanyamanyama ambao unasaidia kupuliza damu katika kiwiliwili chote. Unapofiwa kile kiungo kipo, that organ still in your body. Unapofariki ile organ ipo ndani ya mwili wako, ule moyo wako upo, lakini unakuwa haufanyi kazi, haupumlizi tena damu ndani ya mwili wako. Cells zote zimekwisha kufa ndani ya mwili wako, hazifanyi kazi kwa sababu kiungo muhimu sana ndani ya miwili yetu ambayo ni spirit, soul, imekwisha ondolewa na malaika huyu malakal mauti. Kwa hiyo kazi yake yeye malaika malakal mauti ni kwenda kuchukua hizi soul, kwenda kuchukua hizi ruh, kwenda kuchukua hivi viumbe ambavyo viko ndani ya mwili yetu ambavyo havionekani, ambavyo tunaviita soul, spirit, kutolewa ndani ya mwili. Vinatolewa haje ndani ya mwili? Hiyo ni maudhui nyingine, tukijaliwa kupewa nafasi tutaizungumzia kwenye details, lakini tunapasha kujua kuwa yupo malaika atakuja kuchukua kila kiumbe ambaye yuko katika duniani hii, kuja kumnyang'anya kile kiumbe ambacho kiko ndani ya mwili wako ambayo tunakiitwa soul, ambayo tunakiitwa kiumbe asiyoonekana, ambayo ndio mwenye kukujalia uhai hapa duniani. Kikiondolewa, maana yake pamebaki kiwiliwili tu ambacho hakina kazi na wala hakiwezi kujisaidiza. Tunaendelea waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kazi ya malaika mwenye kuchunga moto. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde ya Rabbi. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde. Wanapotajwa hawa malaika wenye kuchunga moto wanatia uoga waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni malaika wakubwa wakubwa ambao wanauchunga moto waja wa Allah. Kama tunavyojua kuwa jahannam ziko maratibu nyingi nyingi, jahannam ziko tofauti, ziko tabaka tabaka, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wale wanafiki ambao watakuwa katika chembe za motoni kule mwisho, na wako wale wenye kuacha sala watakuwa katika jahannama ya watu wenye kuacha sala zao. Wako watu wenye maasi kadha wa kadha watakuwa sehemu yao katika moto wa jahannama. Wako wale ambao walikuwa ni washirikina ambao watakuwa katika sehemu yao. Wako wale ambao walikuwa ni wanafiki katika dini wenye kuleta istihza katika dini. Hawa malaika sifa yao, hawa malaika sifa yao wenye kuchunga moto ya Allah, wanakuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Imamu Suyuti anatuwekea kutupa sifa ya ukubwa wa hawa malaika kutoka katika bega tu. Yani tunachukulia bega lake, kutoka kwenye bega kufika kwenye shingo lake inachukua malayin wa malayin, miaka na miaka kusema utembee katika bega lake hii, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala ambao wewe mwanadamu unamfanyia ukaidi kutokumwabudu. Tizama viumbe alivyoviumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameumba viumbe vikubwa vikubwa vya maajabu ambayo ni beyond comprehension, ambayo hatuwezi hata tukapigia mfano, hatuwezi hata tukafikiria kiakili ukubwa wavyo uko vipi. Hao malaika ni malaika wakubwa kimiwili, ni wakubwa sana, japo kuwa na ukubwa wao malaika hao, japo kuwa na ukubwa wao hawalingani, hauwezi kuwalinganisha na malaika Jibril alayhi salatu wassalam. Unaona hao wachunga moto malaika na ukubwa wao huwezi kuwalinganisha na malaika Jibril, kwa sababu malaika, vipi tunajua je malaika Jibril ni mkubwa zaidi ya hao malaika wengine? Katika kitabu cha Imamu Suyuti Mujallad wa kwanza cha kuhusu al-aqida Salim kinazungumzia kuwa malaika mwenye kupewa kazi nyingi. Ubora wa kazi kuwa nyingi ndio ubora wa mfanya kuwa malaika kuwa mkubwa. Hivyo ndio tunajua kuwa malaika Jibril ndio malaika ambaye alikuwa na kazi nyingi za kuleta ujumbe katika marasul, katika rusul, katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa wakipata message kutoka kwa Allah na waletea hapa na hapa, na Jibril alayhi salatu wasalam kila mara alikuwa akitoka anakuja anawaletea ujumbe kati ya Allah na hao mitume wake aliyotuma. Watu wanaweza kujiuliza masuala, je, Jibril alayhi salatu wasalam alionana na Musa? Alionana na Musa? Mbona Nabii Musa alayhi salatu wasalam alikuwa anazungumza na Allah moja kwa moja? Naam, Jibril alionana na Musa katika sehemu tofauti. Insha Allah hiyo tutaizungumzia, tuokoe tu muda. Ninachokusudia tu kwa hawa malaika wa moto na ukubwa wao na kuchunga kwao moto, kazi yao ni kuwasukuma viumbe hao na kuwatupa katika jahannam, na ni malaika ambao hawajawahi kutabasamu. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini malaika hawa ni katika sifa ambazo wewe utakuwa umekamilisha imani yako. Malaika Jibril, Mikail, Israfil, Malak al-Maut, pamoja na hao malaika wenye kuchunga moto, sifa unatakiwa kuamini kuwa wapo na sifa hizo na kazi hizo walizopewa. Na ikiwa utakuwa unapinga au ukawa na mashaka na haukuwa na imani ya thabiti ya kuamini mambo kama hayo, basi wewe mwanadamu imani yako itakuwa bado ni imani dhaifu, hujawa na imani. Pia kuna malaika ambao kazi yao kuyathibiti na kuyaandika matendo ya mwanadamu ambao tuko nao, hatuwezi kuwaona, lakini aminini kuwa yuko malaika ambao wamewakilisha kwa mazuri ambayo tunayoyatenda wenyewe wanaandika, kwa mabaya ambayo tunatenda wanaandika. Hao wapo, tunao, lakini hatuna uwezo wa kuwaona. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio anajua sifa zao ambazo walivyo hao malaika. Tukiendelea waja wa Allah katika kipengele chetu hichi cha leo, pia kuna malaika ambao kazi yao wamewakilishwa kumhoji maiti kwenye kaburi, ambayo tunawajua kwa jina la Munkar wa Nakir. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atuhurumie na atusamehe, kwa sababu kaburi au msafara wa kaburi ni msafara wa maisha yaliyokuwa marefu binadamu. Wallahi, Allah atuhurumie. Na kama tungelikuwa tunajua maisha baada ya kufa, tungeacha jeuri zetu na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo. Unapofariki wewe mwanadamu, baada ya kufikishwa kaburini, ruh, kile kiumbe chako ambacho kimeondolewa na malak almauti kinarudishwa ndani ya kaburi kwa muda mchache, ili upate kuulizwa masala ambayo ni masala muhimu wapaswa kuyajua. Kwa hiyo inapaswa tuamini hao malaika wapo. Siwezi kuingia kwenye details ni masala gani wanakuuliza ama habari za kaburini, sio maudhui yetu ya leo. Hayo yatapangwa hasa ikiwa tutajaliwa kupata nafasi. Nakwambieni tu wako malaika ambao kazi yao watakuja kuuliza masala hayo ndani ya kaburini. Kuamini malaika, faida ya kuamini malaika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni muhimu sana. Ya kwanza, ujuzi juu ya ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, nguvu zake na ufalme wake. Kwa sisi kuamini malaika na kujua ukubwa wao ni kwa sisi kutujua ikiwa kama hivi viumbe au malaika ukubwa wao, je, ukubwa wa Allah ni wa aina gani? Kama Allah ameumba wao viumbe, Allah ukubwa wake utakuwa ni wa aina gani? Maana yake itakuwa ni ukubwa ambao akili zetu haziwezi hata kufikiria, na nguvu zake zitakuwa ni nguvu za ufalme wake ambao haufanani na ufalme wote. Itakuwa ni nguvu zisizostahili kupigiwa picha. Tunaendelea waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na vipengele chetu hichi cha faida ya kuwajua hao malaika. Malaika, sifa ya pili ya sisi tunajifunza nini? Kuwajua hao malaika, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtukuza Kwa kumtukuza, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtunza mwanadamu kwa kule kumwakilishia yeye malaika hawa ambao wanamhifadhi kuandika matendo yao na mfano manufaa kama hayo. Kama kisi Allah anatupenda, hii yote ni manufaa yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatumia malaika wenye kutuandikia mazuri na mabaya. Kila ukifanya mazuri, hapo hapo yuko mwakilishaji wa thawabu zako anaziandika, ambaye hawezi kusahau ujira hata umoja, kuokea katika mizani alhasanat, na maasi yako yote ambayo unafanya kama ukutubia, basi yanabaki katika hivyo hivyo kitabu chako cha maasi, waja wa Allah, sehemu yako ya maasi. Hizo zote katika faida za hao malaika, sisi kuwajua malaika. Ama sifa ya tatu au faida ya tatu, kuwapenda malaika kwa ile ibada wanavyomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyotanguliza kusikia kuwa wana sifa za kumwabudu na kumsabihi Allah usiku na mchana. Hiyo ni jukumu letu kupata ibra, kupata funzo, kujua kama hawa viumbe wakubwa wakubwa wenyewe kazi yao ni kumwabudu Allah. Je, sisi viumbe dhalili, kwa nini tusifanye hivyo? Kwa nini sisi tusijiweke chini, ambao ni viumbe ambao tunasumbuliwa na maradhi ya kila aina, tunasumbuka kila aina na tunaweza tukafariki kwa kila aina, ikiwa kama viumbe hawa hawana njaa, hawaombi chakula, hawaumwi, kazi yao ni kumwabudu Allah, kumpokesha, kumsabih usiku na mchana, wanaendelea kila siku. Kwa nini na sisi tusijifunze kupitia kwao? Kwa hiyo inakuwa ni funzo la sisi kupatia eko kuwapenda malaika hawa kwa ibada hizo wanazozifanya fanyia Allah subhanahu wa ta'ala, na kuiga kuendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na nguzo ya tatu katika imani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuamini vitabu vya Allah. Vitabu vya Allah ni muhimu sana kuamini. Kitabu cha Allah sio Qur'ani pekee. Allah subhanahu wa ta'ala ana vitabu alivyovitanguliza kabla ya Qur'ani, alivyoviteremsha Allah kwa mitume wake. Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha vitabu katika mitume wake. Kuamini vitabu kuna kusanya mambo mane. Kuamini vitabu kuna mambo mane natakiwa uyajue. La kwanza, kuamini kwamba ni kweli uteremsho wa kitabu, mfano uteremsho wa kitabu ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usikae na mashaka, mathalan hichi kitabu cha Qur'ani labda tu ni Waarabu wamekusanya kusanya huko zama za zamani, Mwenyezi Mungu hajateremsha Qur'ani, ukawa na mambo ya mashaka ya kuwa Qur'ani inaweza kuwa imeandikwa tu na Waarabu, basi wewe imani yako itakuwa ni imani mbaya, utakuwa bado hujawa na imani sawa sawa. Kwa hiyo sifa hii ni kuamini kwamba ni kweli uteremsho wa vitabu hivyo vimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la pili, kuamini vile vitabu ambavyo tunavijua kwa majina yake. Vitabu ambavyo viko vitabu maalum ambavyo tunavijua kwa majina yake. Usilete ujanja wa kutaka kusema vitabu ni vingi sana, vitabu ni vingi sana. La, hivyo vitabu kuwepo vingi hatuna hiyo ilmu, lakini tunavyojua viko vitabu maalumu ambavyo vimetajwa kwa majina yao ndani ya Qur'ani. Kuamini vile vitabu ambavyo tunavijua majina ni muhimu sana. Hiyo ni sifa ya pili unatakiwa uwe nayo, baada ya kuwa na ya kwanza kuwa vinatoka kwa Allah bila kuwa na mashaka. Allah ameteremsha ujumbe kupitia Jibril akawafikishia wajumbe aliotuma hapa duniani, na wajumbe wale wakawakusanya wanafunzi wao, wakawa wakiwafundisha kwao, wanafunzi wao wakienda wananukulu na wenyewe wakienda wanapasiana hivyo generation and generation mpaka vikatufikia kuwa physical books, yani kuwa sasa vitabu ambavyo tunavyoviona. Kwa hiyo sifa ya pili hiyo ni muhimu ya kuamini kuwa vitabu ambavyo vilivyotajwa. Ama kuhusiana na vile tusivyovijua majina yake, tunatakiwa kuviamini kwa ujumla, ila hatuwezi kujua details zao viko kivipi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika ukamilifu wa sisi kuwa waaminifu tunatakiwa tuviamini kwa ujumla. Mathalan, hatuwezi kujua ni kitabu kipi alipewa Nabii Lut alayhi salam. Nabii Lut hatuwezi kujua ni kitabu gani alipewa, lakini tunajua kuwa Jibril alikuwa anamletea wahi Lut alayhi salatu wassalam, anawafikishia wajumbe wake, anafunza wanafunzi wake, wanafunzi wake wanapasiana, vinaandikwa hivyo. Tunapaswa kuamini kuwa vipo, lakini hatuvijui majina. Mfano kama vile kitabu cha Nabii Yaqub, ujumbe aliokuwa akipewa na Jibril na alikuwa akiwafikisha katika wanafunzi zake au masahaba zake, vilikuwa ni aina gani, ujumbe wa aina gani, na ujumbe huo uliandikwa kivipi na uko kiaina gani, hatujui, lakini inatakiwa tuamini kwa ujumla. Kama jinsi idadi ya mitume na manabii ni wengi na ujumbe wamepewa na wakafikisha ujumbe katika wanafunzi zao, na wanafunzi zao wakaenda wanahifadhi hifadhi ujumbe huyo na kuandika andika, tunatakiwa tuamini, lakini hatuna details kujua ni vya aina gani, isipokuwa viko vile ambavyo tunavyovijua vilivyotajwa ndani ya mwelezo wa Qur'an. Kuamini vitabu. La tatu, kusadikisha yale yaliyo sahihi katika habari zake, maelezo yake, kama vile habari zilizokuja ndani ya Qur'an. Habari zilizokuwa ndani ya Qur'ani inatakiwa tuzisadikishe pasina kuwa hata na shaka. Ikiwa atakuwa mambo mengine hayaeleweki kiakili mwetu, hakuna hata kuwaza au kuleta critical thinking. Usipime hata kuleta masala yako ya kutaka kuimplementing critical thinking au apply critical thinking ndani ya Qur'an, kama jinsi watu ahlul bid'a wanafanya. Anataka kuitafsiri Qur'ani kwa matakwa yake, Qur'ani kwa mambo ya ujanja ujanja ambayo yanakubaliana na kilojiki. Ulishaona ya ambayo yanakubaliana. Nakumbuka siku moja jamaa mmoja ni miongoni, yeye anadai kuwa aliusoma Uislamu. Siku moja walikuwa wanazungumzia suala la kuhusu music, kuhusu uharamu wa music, lakini yeye kwa namna jinsi, kwa sababu anatumia falsafa sana ndani ya Qur'ani, akawa anatumia ushahidi ndani ya Qur'ani. Anasema kuna aya ambayo alikuwa anatumia, qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzili baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, anasema wa minan nasi man yashtari lahu alhadith liyudilla an sabili. Hii ndio aya anatumia kwa kuwapoteza watu, ya kuwa music hapa haikusudiwa ndani ya Qur'ani isipokuwa vile tu venye kuwapoteza watu katika njia ambayo inapeleka katika udhalili. Hapo music maazif ina music inakuja kuwa haramu. Mfano kama nikiimba lijikasida kasida langu nasema ya Allah ya Allah ya Rasul, na huko napiga kitari, napiga na migoma, napiga na vitu tarumbeti za aina gani, hakuna uharamu wowote, ni maneno mazuri, maneno ambayo yanafunza ndani ya dini. Kama jinsi kijana Mahir Zina anatumia huyo ambaye anatumia sana, anadai kuwa anashidi zake. Kuna anashidi ambazo anaimba hazina maazif, hizo tunazikubali na tunazisikia, na kuna zile anashida anatunga lakini zina maazif, zina vitarumbeti, zina instrumento ndani yemo, hizo mubashara ni haramu, walau kana iwe ni masala ya kusema kuwa pana ujumbe mzuri ya Rasulallah ya Nabii Allah, haramu ni mubashara. Kama kasida tunazozizoea nyumbani huko Tanzania au Burundi au Kenya, Mombasa, wapi, watu wanaimba kasida wanachanga na maazif, wanakuwa wanazingishia kuwa dufu inakuwa inapigwa kiaina aina. Sasa huyu anatafsiri anasema ya kuwa ikiwa kama utaimba tu hivyo pakawa ujumbe mzuri, halafu ndani ya clip yako ya music yako pakawa hakuna wakina mama wanatembea na nguo za uchi, wakina mama wanakata mauno yao, hakuna ile mishawishi ya zina, basi muziki wako huyo la basa fia. Subhanallah. Haya ni masuala ambayo yanapinga sifa hii ya tatu ya kusadikisha yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuelezea ndani ya Qur'ani na bila kuyaletea ujanja, kutafsiri Qur'ani kiujanja ujanja au kubataka kubadilisha kutokana labda hayakubaliani na akili yako, kama vile habari zilizokuja ndani ya Qur'ani na yale maelezo ambayo ya kubadilishwa wala kugeuzwa katika vile vitabu vilivyotangulia. Hivyo hivyo katika vitabu vilivyotangulia, mathalan at-Taurat wal-Injil waz-Zabur.
Hakuna kubadilisha, visibadilishwe. Mtu usibadilishi yale Allah subhanahu wa ta'ala ameshayataja. Tukiendelea kipengele chetu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la nne, kutendea kazi hukumu zile ambazo hazikufutwa na kuridhia na kujisalimisha nazo. Na haya ndiyo matatizo ambayo yanatutatiza Waislamu wa kileo, kutendea haki hukumu zile ambazo hazikufutwa na kuridhia na kujisalimisha nazo. Mathalan, yako mambo mengi ambayo Qur'ani inatafsiriwa kwa aya nyingine, aya inatafsiri aya nyingine. Japo kuwa tuna masadiri mengine katika Uislamu tunatumia, japo kuwa kuna zingine dalili ambazo tunatumia, japo kuwa labda Qur'ani inaweza kuwa haikuzitaja, lakini zikawa ziko hadithi mathalan au haki ambazo zinatutafsiria kujua mwelezo zaidi wa kuhusu hukumu hizo. Ni vizuri waja wa Allah subhanahu wa ta'ala tuzifate na kudhiridhia na kujisalimisha kwazo bila kuwa na ujanja ujanja. Ikiwa kuna hukumu ambazo Qur'ani imetuwekea uwazi, lazima tuzifate bila kuwa ujanja ujanja. Mathalan, Allah anasema katika mwezi mtukufu huyu wa Ramadhani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Si masuala ya kusema tunaombwa hapa kuwa tukitaka tukiwa na khiari hapa, tumeamrishwa, tunaitwa enyi waaminifu, mmefaradhishiwa kufunga. Maana yake ukiwa na afya nzuri, huna maradhi, ni muhimu, ni lazima wewe kufunga, na kama hukufunga basi utahukumiwa kutokana na kusudio hilo ulilolifanya. Japokuwa sio maudhui yetu, hii ni mfano natoa karibu. Ikiwa tumeletewa haya, basi ni muhimu tuyafate bila ujanja au bila kuleta hoja zozote, na kuridhia na kujisalimisha kwayo. Na kama yatakuwepo mengine ndani ya Qur'ani hayakutajwa, lakini ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuletea akatufunza kwayo, ni juu letu kutizama yale yaliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallama na wale wanafunzi zake ambao ni masahaba na matabiin pamoja na maulamai waliokuwa wazuri. Basi ni juu letu sisi kuridhia na kujisalimisha kwazo na kujisalimisha nazo bila kuwa ujanja. Vitabu vyote vilivyotangulia vimefutwa kwa Qur'ani. Mathalan, habari zote zilizotanguliwa kwa vitabu vyote vilivyotajwa tunazipata ndani ya Qur'an. Mathalan, habari za Nabii Isa, habari za Injil, kitabu alichopewa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, Jesus, Yesu, kitabu alichopewa, habari zake nyingi tunazo ndani ya Qur'an. Namna alivyokuwa akipona watu wenye kuwa na maradhi ya ukoma nini, namna alivyokuwa anafufua maiti, namna alivyokuwa akiomba dua, waombea watu riziki ije, watu wana shida ya kula chakula, kitateremsha chakula, anaomba kinateremsha. Hizo zote habari zote tuko nazo ndani ya Qur'an. Habari zote zilizotajwa ndani ya vitabu vilivyotanguliwa ndani ya Qur'ani tuko tunazo. Habari za At-Taurat, Taurat, Zabur, hizo habari za vitabu vilivyotangulia tunazo ndani ya Qur'an. Nataka mwelezo wa vitabu hivyo, kisa, visa vilivyotokea wakati wao, utavipata ndani ya Qur'ani. Tukiendelea, wacha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naona dakika zetu zimebaki wachache. Kuamini vitabu, faida ya kuamini vitabu, ya kwanza ujuzi juu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatunza waja wake kwa kule kuwatumia kila watu kitabu, kila kutumia watu kitabu. Tunaendelea sifa nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hiyo sifa nyingine, ujuzi juu ya hikma ya Allah katika sharia yake kwa kule kuwawekea sharia kila watu kulingana na yale wanayoendana na hali zao. Watu wa Musa amewateremshia sharia kutokana na hali yao, watu wa Nabii Isa waliwateremshia amri kadhaa kutokana na wakati wao, watu wa Nabii Daud, watu wa Nabii Ibrahim alayhi salam, pamoja na watu na ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeteremshiwa Qur'ani na tukateremshiwa sharia ambazo zinaambatana na hali yetu hii, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kwenda haraka haraka, na ingine nguzo ya imani ni kuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala waliopelekewa wahi na kuamrishwa kufikisha wahi huo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kwenda anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna auhaina ilaika kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Huyu ni ushahidi ya kuwa Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika tumekuleta wahi kama tulivyompelekea Nuhu na manabii baada yake, ya kuwa sio mtume pekee ameteremshiwa wahi, walikuwa wengine mitume kabla yake kama vile Nuhu na wengine mitume walipelekewa ujumbe hivyo hivyo, walikuwa wakiteremshiwa ujumbe waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni kuamini mitume wote, sio kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pekee, ukampinga Nabii Musa, ukampinga Nabii Isa, ukawa hauna tena, hauna mapenzi wala umwamini Nabii Ibrahim wala umwamini Nabii Yaqub wa kadha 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 wa kadha, hao mitume waliotangulia. Ikiwa utabagua, basi wewe imani yako haijakamilika. Tuendelee insha Allah na kipengele kingine ili tuone kama tutaweza kukava hizi nguzo zote za imani kumalizia. Kuamini mitume waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo mane. Jambo la kwanza, kuamini kwamba ujumbe wao ni haki kutoka kwa Allah. Kuamini ujumbe wa mitume ambao wanatuletea, tusiwe na shaka, tuamini kuwa wamepewa ujumbe na Allah kutufikishia, kama na ushahidi kuhusiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halikuwa hawezi kufanya jambo lolote kwa matakwa yake isipokuwa wahi, anapewa message kutoka kwa Allah. Jibril anaileta, anamfikishia mtume, mtume kisha ndio anaiapply ile message kwa masahaba zake, masahaba wanaifanyia kazi na kadha mpaka kutufikia sisi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunapaswa kuamini ujumbe wa mitume wote ambao walikuwa wakifikishia nyuma zao umma wao, ilikuwa ni ujumbe sahihi bila kuwa matakwa yao. Tunaendelea waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na kipengele kingine, kuamini mitume. Kuamini mitume au kuamini rusul. Rusul ni neno la Kiarabu, mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, kuamini wale mitume tunaojua majina yao. Wako mitume ambao tunajua majina yao: Musa, Ibrahima, Dauda, Ishaqa, Yaquba, Ismail. Hawa ambao tunajua majina yao tunawaamini. Na la tatu, kusadikisha yale yaliyo sahihi miongoni mwa habari zao. La nne, habari zao zilizowatokea tunapaswa kuzihakikisha kama jinsi ilivyotajwa ndani ya Qur'an. La nne ni kufanyia kazi sharia ya yule rasul aliyotumwa kwetu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huwezi kuifuata tu Qur'ani halafu simfati mtume. Maana yake dini yetu alipewa mtume atufikishie. Tunafata Qur'ani na tunamuiga mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio igio lake, ndio igio letu. Tunapaswa kufata sharia ambazo mtume naye amezitufunza. Watu wamekuwa mambo ya sunna usiwaambii. Wamekuwa wenye sisi ni Qur'ani tu, mambo ya sunna yana walakin bana. Ukifanya hivi haupati, ukifanya hivyo unapata thawabu, na ukiacha jambo la sunna haupati dhambi. Tumekuwa na imani dhaifu dhaifu za maajabu. Kwa hiyo ni vizuri mtume ndio awe example wetu wa kumfuata. Kuamini rusul, faida yake ni kuamini rusul ya kwanza, ujuzi wa kujua rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake na kuwatunza kwa kuwatumia mitume. Haya ni mapenzi ya Allah kutumia mitume kwetu. Tunaendelea jambo lingine, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ni kumshukuru Allah kwa hii neema kubwa ambayo Allah kututumia mitume wa kuja kutufikishia dini yetu na kufata nyoyo zao na nyatia zao. Jambo la tatu, kuwapenda mitume sallallahu alaihi wasallama, kuwaadhimisha na kuwasifa kwa yale yenye kulingana nao. Mitume sallallahu alaihi wasallam tuwape sifa zilizokuwa nzuri na tusiwape sifa za kuchupa mipaka ambazo zikaja kwenda kutupeleka katika njia iliyokuwa isiyokuwa nzuri. Hatuwezi kumtukuza mtume zaidi ya Allah. Lazima tumpende mtume kwa daraja ambazo tulizofunzwa na kumheshimu na kuwaheshimu hao mitume wengine kiasi namna gisi Allah daraja alizoziwapa. Na tunaendelea jambo lingine, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini siku ya mwisho. Hii ni katika nguzo za imani, kuamini kuwa kiyama kipo. Siku ya mwisho ni siku ya kiyama. Tunaamini kuwa ipo siku itafika. Siku hiyo watu watafufuliwa kwa ajili ya kufanyiwa hisabu na malipo yao. Hayo unapaswa kuyaamini, usina zile imani dhaifu za kusema ukifa na lako limekwisha. Hapana, amini kama utakufa, utafufuliwa na utahesabiwa. Imeitwa hivyo kwa kuwa hakuna siku nyingine baada yake. Siku hiyo ya Kiyama muradi wake imeitwa hivyo kwa sababu hakuna siku nyingine baada ya siku ya Kiyama. Tunaendelea sifa nyingine waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba kuamini siku ya mwisho. Kuamini siku ya mwisho kuna kusanya mambo matatu. La kwanza kuamini kufufuliwa, la pili kuamini hisabu na malipo. Mja atafanyiwa hisabu kwa matendo yake na atalipwa kwayo bila dhulma. Tunaendelea jambo la tatu, kuamini janna na moto, yani kuamini kuwa pako paradise, pako nyumba ya watu waliotayarishiwa wacha Mungu, bustani lilitayarishiwa kwa wacha Mungu, na moto ambao umetayarishiwa kwa watu wabaya, watu waliokufa wasiomjua Allah subhanahu wa ta'ala, watu waliokufa bila kutubia. Tunaendelea waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuona muda wetu umekuwa mchache, ndio maana tunakwenda tunarashia rashia hivyo. Kuamini siku ya mwisho, katika kuamini siku ya mwisho ni pamoja na kuamini kila kitachokuwa baada ya mauti. Baada ya mauti, fitna ya kaburi. Kuna watu hawaamini kama kuna adhabu za kaburi, kwa sababu wenyewe wanasema kuwa mtu akifa anakuwa yuko katika barzakh, yuko katika transit, anasubiria kwenda kuhesabiwa, hayuko duniani wala haiko yuko nje ya dunia na wala haiko akhera, yuko kwenye transit. Barzakh maana yake huko kwenye transit. Transit unasubiria kuendelea msafara kwenda kuhesabiwa, lakini katika transit hiyo tunapaswa kuamini kuwa yako malipo pale ya fitna ya kaburi. Tunaendelea waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu na neema za kaburi zipo, tunapaswa kubali kuwa pako adhabu za kaburini, na hivyo hivyo tena kuna neema za kaburini, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuamini siku ya mwisho faida yake ni kuamini siku ya mwisho ya kwanza, shauku na pupa ya kufanya matendo mema kwa kutarajiwa kulipwa siku ya hiyo. Hivyo vikufunze siku ya kiyama, isikie ikufunze wewe kujitayarisha matendo mazuri ili upate kulipwa. Tunaendelea jambo lingine, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuogopa kufanya maasi ya kuyaridhia kwa kuhofia adhabu ya siku hiyo, kuacha kufanya maasi ya kusudi na kujiweka nayo mbali na kuhofia usije kuadhibiwa siku hiyo ya Kiyama. Na jambo la tatu, ina mliwa muumini kwa yale mambo atayoyakosa duniani kwa kutarajia kupata neema na thawabu akhera. Mathalan, unaweza kuwa uko na hali duni, lakini ukawa mcha Mungu, ukafishwa la kuwa uko katika njia iliyokuwa nzuri, basi wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakupa bora kuliko yale ambayo haukuyapata hapa duniani. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumalizia kuamini qadar, ya kuwa ndio nilikutajieni kadari ambayo tunajua kuwa ni kheri na shari. Kadari ni mambo ambaye yaliyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe, ambayo tunaita katika lugha ya Kiingereza destiny. Destiny kulingana na ujuzi wake uliotangulia. Yani kuna mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha tupangia, lakini sasa watu wanaleta ujanja. Ikiwa kama Mwenyezi Mungu amenipangia kuwa mimi nitakuwa mtu mbaya, sio kama ni destiny yangu. Hapana, si kweli. Zimeletwa hujja, Allah amekuwekea vitu vya kuongoza kutoa katika njia potovu, na kuna makadara ambayo yanaweza yakabadilishwa kwa wewe kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna jambo ambalo linakusubiriwa kadha kwa kadha, Allah subhanahu wa ta'ala akuondolee, na hiyo inawezekana. Dua inaweza kukusaidia kuwa kupata makadara yako yawe mazuri. Kwa hiyo kuamini qadar, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amepanga,
Basi ni kulingana na ujuzi wake uliotangulia. Kuna mambo ambayo yako future hatujui atatusibu kivipi, lakini yakiwa ni mabaya tunaweza tukayaomba Allah subhanahu wa ta'ala atubadilishie na atutayarishie kuwa mazuri, na kwenda kulingana na hekima yake Allah subhanahu wa ta'ala. Khairi na shari vyote vinatoka kwa Allah. Mathalan, una matatizo ya kutokupata kazi, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala, labda uko kazini au hujui contract yako ita expire within 2 months au next 2 months, unamlia Allah, ya Allah nijalie ya Rabbi nisiwe katika dhiki, ikiwa kama umeniandikia kuwa dhiki itanikumba baada ya miezi miwili, Allah nisaidie uniruzuku nyingine kadha wa kadha. Hivyo ndio ninavyokusudia. Kwa hiyo kuamini qadara na kukusanya mambo, inakusanya mambo mani. Jambo la kwanza ni kuamini ya kwamba Allah alijua kila kitu milele na kudumu kwa ujumla na kwa ufafanuzi. Hilo ni jambo unapaswa kuelewa. Mambo ya future yako mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ni kuamini kuwa Allah ameandika hayo katika ubao uliohifadhiwa, Lauhul Mahfudh. Fulani utakuja duniani, kitu kadha na kadha kitakukuta kadha na kadha na kadha, na kile kitu kitabadilisha siku fulani, ukiniombea, ukiomba dua nitakibadilisha. Yote yamekwisha pangwa. Tunaendelea. Alam ta'lam anna Allaha ya'lam ma fi as-samai wal ardi inna dhalika fi kitabin inna dhalika 'ala Allahi yasir. Je, huelewi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua yale yote yaliyomo katika mbingu na ardhi? Hakika hayo yamo katika kitabu Lauhul Mahfudh, katika hayo kwa Allah ni mepesi. Kama nilivyokuambia, Allah anajua yote, yani bila ikhtisar, kwa ufupi, masuala ya mustakbalia, masuala ya future. Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu subhanahu anajua yote yaliyokuwa mbinguni, yaliyokuwa huko mbinguni na yaliyokuwa katika ardhi hii, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwake yote ameyahifadhi katika kitabu Lauhul Mahfudh. Yote ambayo yanajiri katika uhai wetu yatakayetukuta, maradhi kadha wa kadha yameshaandikwa. Wewe utaumwa kadha wa kadha, wewe utakufa kwa ajali ya hii kadha wa kadha, hutoweza kuomba dua ni badili ile ajali. Wewe utakuwa maskini katika miaka kadha wa kadha, lakini utanililia, utaomba dua, kisha nitakujalia kukupa riziki. Wewe utakuwa mfanya maasi nini na nini kadha wa kadha, utakaidika baadaye, utarudi katika mstari, utaomba tauba, nitakusamehe nini na nini na nini kadha wa kadha. Hizo zote vimehifadhiwa ndani ya kitabu Lauhul Mahfudh, waja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni umuhimu wa dua na ucha Mungu utatusaidia kuingia katika kutengenezea makadara ambayo tuliyopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuamini na kusanya mambo mane, na la tatu ni kuamini kuwa kila kinachopitika hakipitiki isipokuwa kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chochote ambacho kitatusibu basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ametupangia, na labda tunakuwa hatukuandikiwa kuomba dua ya kubadilisha jambo lile. Na jambo la nne ni kuamini kuwa viumbe vyote ni viumbe vyake Allah kwa dhati zao, sifa zake na harakati zake, yameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio sifa ya nne waja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi, bil ikhtisar, makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza. Qala Allah ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahu khaliqu kulli shay'in, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah ni muumbaji wa kila kitu na yeye juu ya kila kitu ni mdhamini. Kwa maana yake hakuna kitu ambacho kinaweza kumpita. Ni muumbaji wa kila kitu. Kila kitu ambacho ulikiona hapa katika dunia, Allah pekee amekwisha kukiumba kile kitu, amekwisha kikadiria kile kitu, na hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kwenda nje na uwakilishi wa Allah. Yani maanake kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala amekiumba, na yeye juu ya kila kitu hicho ni mdhamini. Hiyo inapatikana katika Suratu Zumara aya 39, waja wa Allah subhanahu, sura ya 39 aya 62. Waja wa Allah, faida ya kuamini kadara ya kwanza, kumtegemea Allah wakati mtu anapofanya sababu. Sio unakaa tu Mwenyezi Mungu ameniandikia kwa sitapataga riziki, imeshaandikwa katika Lauhul Mahfudh kuwa mimi siwezi kupata kazi hata nijikalie. La, unafanya sababu, fanya sababu na kumwomba Allah akupatishie riziki. Ile kufanya ile sababu, kama tafanya sababu na Allah ameshaandika kuwa sitapata riziki, Kumbe makadara siwezi nikakubali. Hapana, Mungu ameshakuandikia kuwa wewe utafanya sababu na utaomba dua, sababu zako zitakubaliwa na kazi utapata. Hivyo viko katika vyote vimehifadhiwa katika Lauhul Mahfudh, kitabu cha kuhifadhi yote. Ya pili, mtu asijioni pindi anapofikia yale yaliyokuwa anayatarajia kuyafikia, hakutokamani na jingine isipokuwa ni neema kutoka kwa Allah, kutokana na yale aliyokadiria kupitia sababu za kheri na kufaulu. Mfano, mtu kama wewe ni tajiri ukamwona mwenzako hana utajiri, usijioni mjanja sana wa kutaka kujua la mimi ni mimi nilianza kufanya sababu yangu bwana, nimeanza kuchuza chuza pale vijidagaa, nikachuza chuza visamaki samaki pale migebuka kidogo kidogo, nikafanya fanya biashara kadha wa kadha, sababu zangu ndio maana niko tajiri. Mfano kama vile ndugu yetu Bakhresa pale, kama alifanya fanya sababu zake za kutaka utajiri na kufikia utajiri, si kwamba yeye ni ujanja wake, Allah alimpangia vile na akampangia sababu zile alizozifanya za kufikia ile hali. Kwa hiyo ukiona wewe umejaliwa ile, basi Allah amekupangia. Kuna mwingine amemwambia bwana, wewe hata ufanye aje, nitakupangia kiasi tu maalumu cha kukutosheleza, lakini nitakupa mengi ya akhera, sababu Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, hawezi kutokuwa mwadilifu kwa waja wake. Ndiyo hikma ambayo inakusudiwa hapo waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya kuamini qadara ya tatu, raha na utulivu na nafsi kwa yale yatayomsibu kutokana na yale ambayo Allah amekadiria. Ikiwa unasumbuliwa na maradhi ya kisukari, Allah amekupangia labda hivyo tayari, wewe usihudhuniki sana. Usihudhuniki sana kuona labda kwa hali ambayo unaipitia, jua kuwa Allah amekupangia hivyo, na katika wewe kusumbuka hivyo na kuridhia kwako hivyo, basi kuna thawabu, kuna malipo makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutayarishia huko mbele. Ridhia na hali ambayo itakayokutokea kwa muda huyo huyo. Huwezi kujua makadara yako yanaendelea kivipi, labda baada ya hali nzito hali nzuri itakuja. Kwa hiyo tusiwe wepesi wa kukatika nguvu. Allah amenipangia hivyo, ni makadara, siwezi nikabadili, njoo hivyo imeandikwa. Hapana, unachokipenda wewe kupatwa na kitu chenye kuchukiza. Labda unapenda hivyo, hujajaliwa, nimeoa nipate watoto lakini sijapata watoto ndani ya ndoa yangu, makadara yameniharibia kila kitu, yamenifanya mimi nimekuwa kabisa mpweke. Hapana kulia wewe, muombe Allah. Kama hakujalia kupa mtoto, basi ujue kama amekuandalia mambo mazuri ya siku ya Kiyama. Yote hayo yanatokana na kadara ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupangia. Ndio hikma ya qadari hiyo. Kama nilivyosema bil ikhtisar, qadari hiyo inaweza ikakusaidia dua, inaweza kusaidia kwa yale ambayo yanakusubiria huko mbele, ambayo yanaweza kuwa labda haridhishi. Kwa hadithi hii waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa aya hii waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ya kuwa hausibi msiba wowote. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikakusibu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi na katika nafsi zenu isipokuwa umo katika kitabu kabla haujatokezesha. Labda niweke wazi hapo kidogo. Kinachokusudiwa hapa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya kuwa kitu chochote hakiwezi kikatokea isipokuwa kabla hakijatokea, isipokuwa kimeshatajwa. Kimeshatajwa. Jambo lolote haliwezi kutokea isipokuwa limeshatajwa wewe kukutokelezeshea, kukutokea. Hakika hayo kwa Allah ni mepesi. Inna dhalika ala Allah yasir likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Hakuna jambo lolote naweza kutokea isipokuwa Allah ameshalipanga, japo kuwa halijakutokelezea lakini tayari limeshatayarishwa. Hakika hayo kwa Allah ni mepesi, ili msisononeki juu ya yale yaliyokuondokeeni na wala msifurahii kwa yale aliyokupeni Allah, na Allah hapendi kila mwenye kujinata na anayejifakharisha. Kama
Alafu wewe hukujaliwa kupangiwa ile kadari ya kuwa utaomba dua ili ya kuondokea, au kuandikiwa ile kadari ya kujaliwa kuomba kuondolekewa na hayo mambo, na kama mipango yataendelea hivyo, ila ujira wako utakuwa mkubwa hiyo siku ya Kiyama. Na wako wale ambao wanaokuwa wamepangiwa hivyo, lakini wakapangiwa dua ya kubadili kuwasaidia kutoka katika jambo hilo lizito, hao wanakuwa makadara yao yameandikwa kuwa yataondolewa, yatabadilishwa na dua, kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi hii, ajaba al-amri al-mu'mini inna imra'ahu kullahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'mini in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Ndio yale nimeshasema huko. Ni maajabu makubwa mambo ya muaminifu waja wa Allah, ni maajabu makubwa mambo ya mu'mini kuwa mambo yake yote ni heri. Anapofikiwa na furaha hushukuru na huwa heri kwake, na anapofikiwa na matatizo husubiri na huwa ni heri kwake, na haiwi hivyo sifa hiyo isipokuwa kwa muaminifu. Muaminifu mzuri, hadithi hii inatufunza muaminifu mzuri ni yule akiwa katika wakati mzuri, mashaallah, neema zinakubali, afya nzuri inakubali, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada, kwa kuwa karibu na Allah, anamwamini Allah, mashaallah. Akiwa na mali anatoa sadaka kuwaneemesha wale wasiokuwa na neema, mashaallah, kwa kutoa shukran na kushukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ni sifa ya muaminifu. Na hivyo hivyo muaminifu akiwa katika wakati mgumu, wakati ambao anasibiwa na matatizo, mambo haendeki vizuri, mambo si mazuri, afya inamsumbua, mali tena hakuna, umaskini umdhalilisha, lakini hababaiki, anakuwa ni mwenye kushukuru kutokana na hali hiyo. Basi mtu mwenye kuwa na sifa kama hizo, huyo ni mwaminifu waja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii hadithi inapatikana katika kitabu cha Sahih Muslim, kitabu cha Zuhd. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni muhimu sana. Na hapa ndiyo mwisho wetu wa daraja yetu hii ya leo. Kwa kumalizia tu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nguzo zetu hizi za iman inatakiwa tujitahidi kuzikamilisha zote ili tuitwe muaminifu au ili uitwe muaminifu. Huwezi kuitwa muaminifu kama wewe una nusu ya hizi arkanul iman, nguzo hizi za imani, alafu una chache ambazo hauna nazo. Huwezi kuwa na mbili alafu usiwe na zingine zilizokosekana, uwe na mbili alafu zingine huna. Mathalan una mbili tu alafu nne huna, hiyo itakuwa bado hujawa muaminifu. Kwa hiyo kuitwa muaminifu ni lazima uwe na vigezo vya hizo nguzo zote nne. Huwezi kujenga nyumba ikawa na foundation ya triangle. Foundation ya triangle ya nyumba itakuwa ni nyumba ya maajabu ajabu, itakuwa haithibiti. Tunaelewa kuwa kila siku nyumba inapaswa kuwa na foundation ya rectangular ambayo ni pande nne zote, ili nyumba isimame kwa imara na viguzo vilivyokuwa vizuri. Kwa hiyo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hapa ndio mwisho wa kipengele chetu cha pili cha imani ambacho tumemalizia leo. Tukijaliwa tena Allah akipenda, itakuwa ni daraja ya tatu ya kumwabudu Allah kama kwamba unamuona, na ikiwa wewe humuoni basi yeye anakuona. Hiyo ni muhimu sana, al-ihsan waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo insha Allah tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie kwa kila ambacho tulichokizungumza hapa, atulipe kwa thawabu na atujalie miongoni mwa waja wema, na kwa yale ambayo tutakuwa tumeyazungumza tukakosea, hiyo itakuwa ni katika udhaifu, itakuwa ni katika udhaifu wetu sisi binadamu, kwa sababu hakuna aliyokamilika. Na yale ambayo tutakuwa tumepatia, basi insha Allah, Allah azidi kutuelimisha kwayo na azidi kutufunza kwayo. Wa hadha, salamu Allahi alaykum wa rahmatullah.
Barakallahu fikum jamia.
Allah akulipe kula la kheri na akufanyie wepesi kwa kila lile lilikuwa na uzito kwako.
Amina.
Asante sana kwa kutukumbusha na kutuelimisha, na vile vile kwa kila aliyehudhuria. Tunamwomba Allah atupe taufiki tuyafanyie kazi tuliyosikia, na vile vile kwa leo hii hatutakuwa na ukumbi wa maswali na majibu kwa sababu tushakuwa tumekwenda muda mwingi sana.
Amina ya Rabbi.
Kwa hivyo maswali na majibu yatakuwa katika darasa nyingine inakuja inshallah, na hapa tutastop hapa inshallah.
Inshallah.
Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Amina. Amin. Amin.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amina ya Rabbi.